السلام عليكم ورحمة Allah وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أخي المبارك، karibu kwa mara nyingine kwenye kipindi chako ambacho tumekipatia kwa jina la yanayopendeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, yapendezao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila shaka ni mengi sana. Tukianza na hili ambalo ni la uchaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah asema inna Allaha yuhibbul muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wachaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uchaji Mungu nini maana uchaji Mungu? Uchaji Mungu ni kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uchaji Mungu ni kukatazika na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakapokufanya hivyo utakuwa umekuwa mchaji Mungu. Utakapokuwa mchaji Mungu utapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali ukitaka uwe miongoni mwa wale wenye kumcha yeye Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumcha, basi jilazimu na mambo matatu. Asema Ibn Mas'ud kuhusiana na neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumcha. Asema umtii yeye Subhanahu wa Ta'ala pasi na kumuasi, na umdhukuru yeye Subhanahu wa Ta'ala pasi na kumsahau, na umshukuru yeye pasi na kumkufuru yeye Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupambe na hili la uchaji Mungu hadi siku ambayo kwamba tutakwenda kukutana naye Subhanahu wa Ta'ala, ili hali akiwa anatupenda. Wabillahi at-tawfiq.